Proverb 3:16.
Proverbs 3,
3:16 inadai kusema
3:16.
ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Amen. Ana wingi.
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
16.
Ya 16.
Soma.
Dans sa droite est une longue vie, dans sa gauche la richesse et la gloire.
Amen.
Amen.
Afu.
Proverbs 3:16. Long life is in her right hand, in her left riches and honor.
Amen.
Amen.
Mm.
Kwa nani iko?
Kwa Mungu.
Kwa wanadamu ambao unapenda pakupe heshima, heshima, heshima tu. Mwanadamu atakupa nini?
You want men to give you honor, honor. Men can give you anything.
Mkono wake wa kulia
The right hands,
atakupa maisha marefu.
the right hands of the Lord is going to give you long life.
Amen.
Mimi napenda nipate maisha marefu Bwana.
I want to have a long life.
Nipate hata wajukuu, nione hata wajukuu wa Asende.
I saw I can see my great my great grand.
Haleluya. Na mkono wake wa kushoto
And the left hands
atakupa mali
will give you riches.
na hekima, na heshima.
And it will give you riches on honor.
Kwa hiyo inatoka wapi heshima? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
It came from God. Everything came from God.
Warumi anasema nini? 2:10.
Romans 2,
2:10.
2 and 10.
Warumi haraka. Neno la Bwana linasema lakini Mungu atawapa utukufu. Amen.
Amen.
Heshima na amani wale wanaotenda mema.
Amen.
Mungu atawapa nini? Kitu cha kwanza atawapa nini? Utukufu. Mnajua utukufu?
The Lord is going to give you the glory.
Hali ya kutukuzwa.
They're going to give you glory.
Haleluya. Iko Pastor Aime. Tunakwenda tunamsema Pastor Aime. Ndio, ni baba yangu wa kiroho.
Amen.
Lazima nimtukuze.
Mm.
You're going to have to honor him.
Ema, unasali wapi? Bwana, sisi tunasali kwa Pastor Aime. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini watu wengi nikisema hilo, ndio nasema lazima apewe utukufu.
Amen.
A lot of people, when they say what?
Amen.
We must to give him honor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Pia anapewa heshima.
And give you honor.
Unajua heshima ni daraja.
Mm.
Daraja, tabaka, na maklasi.
Classe.
Level, step.
Level, step.
The honor of the level.
Sawa baba? Ndio heshima. Heshima ni level. Heshima niliyo nayo si heshima aliyo nayo Asende katika familia yake.
Honor is the level. The honor I have is not the honor my son has.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
It came from God.
Amani sasa. Haleluya.
And he give you peace.
Amen.
Amani ndani ya nyumba, ndani ya kanisa, ndani ya familia, inatoka kwa nani?
And he's going to give you peace in your house, in the church, in the family. It came from God.
Kwa Mungu.
Lakini hiyo yote ni kwa sababu gani? Nyenyekea.
Amen.
Why all of that is because of what? Because of your humbleness.
Mtii Mungu,
You seek the Lord, you are obedience and fear God, and everything you
tii wanadamu, ogopa Mungu, na yote hayo utayapata.
Amen.
receive it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Mwisho Mungu anasema atakupea uzima milele.
Last, the Lord said that I will give you the eternal life.
Hiyo ni sababu ya tatu. Wewe usitafute uzima huko, njoo kwa Yesu tu utapata uzima wa milele.
Don't looking for the life over there. Come to Jesus, you're going to receive the eternal life.
Neno la Mungu linasema hivi katika Warumi 2:7.
The Bible, it said that in Romans 2:7, it says,
Inasema hivi, wale wanaozingatia kutenda matendo mema. Wale wanaozingatia kutenda matendo mema
Those who persevere.
the one they are persevere to doing good things
katika maisha yao,
in the life,
kutafuta wale ambao wanaotafuta utukufu wa Mungu, si utukufu wa mwanadamu, na heshima ya Mungu,
the one they are looking for the glory and the honor of God,
wanasema ya kuwa wale ambao wao hawaingie Dunia,
The one they don't go to this world. They don't go to this world.
Hawajihusishe na mambo ya dunia.
The one they're not fighting to look for this world.
Watapata nini? Watapata thawabu ya tuzo ya uzima, uhai.
They're gonna find the blessing of life.
Hapa tuko sawa?
Amen.
Soma Kifaransa na tumalizia nao.
Réservons la vie éternelle à ceux qui, par la persévérance à bien faire, cherchant l'honneur, La gloire et l'immoralité.
L'honneur. Sasa hapo hiyo gloire hiyo. Chercher la gloire ya nani?
You're looking for the glory of who?
Kisasa inasema tafuta hiyo heshima ya Mungu.
You have to look for the glory of the Lord.
Amen.
Amen.
Soma Kiingereza baba, tusikie kidogo. Hilo Kiingereza sema sikusikia.
Romans 2:7.
Roman ya.
Yeah.
2:10.
10.
Asante sana.
7.
Asante baba.
Eternal life to those who, by persistence in doing good, seek glory, honor, and immortality.
Honor. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo uzima wa milele,
For that, the eternal life,
neno la Mungu linakwenda kusema ya kuwa
the word of God said like this.
inakuja kwa yule mtu
It came to the person,
ambaye hutenda matendo mema katika maisha.
the one is doing the good things in life.
Ya pili, kutafuta utukufu wa Mungu
The second, To looking for the glory of the Lord
na heshima ya Mungu,
and the honor of the Lord.
na pia
And another one,
kutokuharibika, yaani kutokufuata mambo ya dunia hii,
not to looking for the thing of this world.
na hiyo utapata nini? Uzima wa milele.
And for that, you're going to have to receive the eternal life.
Sasa haya mambo matatu inakuja
That three things comes
wakati unaponyenyekea,
when you humble yourself,
unapomwogopa Mungu,
when you fear God, when you love the Lord, in our homes, in the church,
unapompenda Mungu katika nyumba zetu, katika kanisa, katika mitaani huko,
in the place you can be,
tukimtii Mungu na kutii wanadamu walio juu yangu na walio chini yangu, na kumwogopa Bwana na kumpenda Bwana, hayo mambo matatu Mungu anahakikisha utapata
when we are obedient to the Lord and to obedience to men, the people they are, and to fear the Lord and to love the Lord. Those three things, the Lord is said that He's going to give it to you.
utajiri, utakuwa nao, heshima utakuwa nayo, na uzima wa milele.
Richness, honor, and life, eternal life you're going to have.
Na Bwana akubariki.
And the Lord